Life Fitness. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko hapa Punch Sniper katika kupata taarifa zaidi kuelekea fight yetu inaitwa Niite Bingwa Sikubali Kushindwa Season 4. Ebane, fight hii itakayofanyika pale ndani ya ukumbi wa Chabruma tarehe 29 mwezi huu, pale pale ndani ya ukumbi wa Chabruma Mabibo mwisho, ni kati ya Ibrahim Tamba na bondia kule kutoka mitaa ya Keko wanamuita Abdul Kisenga. Ebane, kaskazi. Naamini kabisa mabondia wote mpaka sasa wako kambi katika kuhakikisha kabisa kwamba wako fresh kabisa, wanamalizia mazoezi ya mwisho mwisho kuelekea fight yao kuhakikisha kabisa kila kitu kiko fresh, kiko poa. Ebane, mambo vipi?
Kama kawaida ya Mungu mwema.
Inakuwaje? Kazi kazi.
Kazi kazi.
Hebu tuambie kwanza umejipanga vipi kuhakikisha kabisa fight hii unafanya vizuri ukizingatia kwamba inafanyika katika maeneo karibu kabisa na nyumbani kwenu, au sio? Maana we ni mkazi wa Manzese. Manzese na Mabibo ni hapa na pale. Na huyu mshikaji anatoka Keko, kasema anakupigia hapa hapa kwenu.
Cha kwanza kinakuwa kitu moja hakiwezekani kwa sababu Manzese na Mabibo, mimi naweza kusema kwamba yote ni Manzese kwa sababu Mabibo kwa upande mwingine inasemekana ni Mabibo, ni Manzese B. So haiwezekani mimi kuja kupigwa nyumbani ndani ya Manzese. Na nimejiandaa vizuri juu ya klabu yangu Punch Sniper chini ya kocha wa jina yangu inamaanisha Ibrahim. Na mimi ni kazi kazi na maisha mengine yataendelea vizuri tu. Yeah.
Vipi, we ni bondia wa muda mrefu kitambo sana. Kitu gani kilichokuwa kinakufanya usionekane katika kazi? Kwa sababu watu wanataka kuona uonekane kwenye kazi muda mrefu, uonekane ulingoni. Nini tatizo?
Cha kwanza mimi napenda kusema kurudia tena hii kauli. Na mimi nisharudiaga kipindi kile jiandaa na Juma Misumari. Hii ni riski. Na sasa hivi mabondia wako wengi na ndio maana unakutakia kitu kinaenda kwa awamu, kinaenda kwa kila mtu kutokana na Mwenyezi Mungu jinsi alivyopanga. Wakati huu ni wa kwangu mimi, Mwenyezi Mungu kanijalia, kanisukumia riziki yangu kupata mimi kuonekana. Nishapata kuonekana lakini bado naendelea kuonekana kwa sababu Mungu ndo kashasema huyu aendelee kuonekana. So hakuna tatizo lolote ila ni kudra tu ya Mwenyezi Mungu.
Vizuri sana. Lakini unaonaje mabondia, sio kwamba wanakuogopa au mnaogopana, mnachagua wa kucheza naye, huyu nicheze naye, huyu nisicheze naye?
Cha kwanza mimi nataka kusema kwamba mimi kama mimi simuogopi bondia yoyote na sichagui bondia yoyote, ila ni makubaliano tu ambayo yanaenda tofauti, ila wao ndo wanakaa wanachagua kazi, wao ndo wanakaa wanaona hivi na hivi. Wengi wanakaa wanakimbilia kukaa kuboost, siku hizi hataki kupigana. Ngumi za bongo zinapromoka kihivyo kwa sababu ukali ambao ulikopo nao unapotea. Hawafanyi mazoezi ile serious kwa sababu wanapenda kuboost vitonga, lakini kwamba sisi tunataka kazi kazi, tunapigana. Mimi sichagui bondia yoyote. Ya, simuogopi bondia, ila wao ndo wanakaa wana jamba jamba.
Vizuri sana. Lakini hebu niambie boxing yetu kwa sasa inavyoenda, wewe ukiwa kama mkongwe unaionaje kwa sasa hatua tulionayo? Tunasonga kwa mwendo wa farasi au kinyonga au tunazidi kudidimia?
Mimi napenda kusema kwamba ngumi ya sasa hivi imekuwa, kamisheni ipo vizuri, uongozi wote wa kamisheni uko vizuri, ila ni mabondia wenyewe wanakaa wanajiangusha, kwa sababu kama nilivyosema kupata kusema hapo mwanzo, wengi wanapenda kukaa kuboost, hawataki kazi kazi, wanachagua nani nani kiazi basi nikaa nipite nacho. Lakini kuna wengine wanakuwa ni miogo, lakini miogo hiyo mwisho siku inakuja inalainika, inakufa kazi. Lakini kinachohitajika kwamba wapigane. Commission iko vizuri, ngumi zinaenda vizuri, umeona serikali imesimamia boxing vizuri, imegea fursa mzuri na commission mzima imesimamia. Lakini sisi mabondia wenyewe baadhi tunakaa tunachagua vitonga kusudia mambo ya kusafiri. Lakini ndio kwamba ukali kwanza nyumbani. Nyumbani uheshimike. Ndio maana ukuta hapa unatengeneza viazi afu kenda kule unaenda kukutana na jiwe, unaona hii nini? Ndio mwisho siku Mungu anaweza akasababisha balaa, ukasababisha wewe ukaonekana kwamba umepata stroke nje ya nchi. Kumbe kwa sababu mwenyeji jinsi ulivyoandaa ndani ya nchi.
Vizuri sana. Okay, unawashauri nini mabondia wenzako? Nini mrekebishe kuweza kufanya kitu kilicho bora zaidi kwa maslahi ya boxing hapa nyumbani ukiwa kama mkongwe?
Tupigane. Yani kwamba mabondia na hata makocha wao wakae wapende mabondia kupigana, mabondia wao tupigane. Tupigane, ngumi zionekane, tujulikane Tanzania mkali nani, lakini tusitake kukaa kujulikana sisi wakali kwa mabondia wa nje ambao tunawaleta hapa. Lakini tukitoka nje tunaona swali hamna kitu. Hamna ukali wowote. Ukali ni wa hapa. Sasa lakini kwanza tuonyeshane ukali sisi wenyewe hapa, afu ndio tuende tukakati kuonyesha ukali nje.
Ya.
Vizuri sana. Okay, kwa kumalizia, unawaahidi nini mashabiki na wadau wa mchezo wa ngumi hususan wanaokuangalia hapa UKC TV kuelekea fight yako tarehe 26, 29, niite bingwa sikubali kushindwa pale Mabibo mwisho, wategemee nini kutoka kwako?
Mimi napenda kusema kwamba wategemee ile kudra ya Mwenyezi Mungu ambayo nijaliwa kwamba nitakaa nitashinda hii mechi, mambo yatakuwa mazuri. Wale wanaokunywa pombe basi wakanywe wanywe, lakini wanaokunywa soda wanywe, wajue kabisa, yani wa relax kwa ufupi. Watu wangu wa Zuna, Israeli, Kamongo, Dozpawa wote jujue kabisa siku hiyo kazi kazi tunakuja kukanyaga na tunaondoka kwa shangwe kama tunavyokuja kwa shangwe. Ya.
Asante sana, nashukuru sana. Good. Eh bana, niko na Ibrahim Tamba champion hapa, bondia wa kitambo siku nyingi sana. Eh bana, anakwambia tarehe 29 kama kunywa soda ukanywe, kama kunywa pombe ukanywe, kazi ipo vile vile kama walivyokubaliana. Asante sana. Eh bana, mambo vipi?
Mambo fresh ndugu yangu.
Inakuwaje?
Baridi sana.
Kazi kazi.
Kazi kazi.
Hebu tuambie kwanza, jitambulisho, unaitwa nani ukiwa hapa? Wewe ni kama nani kwenye Punch Sniper Gym?
Sawa, kwenye punch snap, mimi kwa jina naitwa Mudi Utulivu, wengi wanajua hivyo. Mudi Utulivu ni mwalimu wa fitness hapa Sniper Gym. Tupo tunamwandaa mdogo wetu ili akafanye kazi nzuri.
Mmejipanga vipi kuhakikisha kabisa kwamba kazi hii inakuwa nzuri tarehe 29?
Yani sisi tulichokuwa tukifanya hapa ni kumtengeneza bondia wetu awe na fitness bora, na walimu wangu wa masuala mengine ya tekniki wafanye kazi yao pia.
Lakini vipi, ushindi ni wa uhakika au
Yani sio kitu cha kuuliza. Tunamuomba yule bwana aje. Maana kila siku tunasema bondia akitokea Punch Sniper mwisho wa siku wa jamaa anakimbia. Aje, aje mshikaji, aje asikimbie. Aje akutane na umoto.
Wanakuja kupima tu afu wenyewe ngumi hao.
Sawa eh? Wanakuja kupima afu wenyewe wanakimbia. Waje, yani waje. Mara ya pili nawaambia waje, wanakimbia. Hapa ndio bingwa wa fitness mimi hapa nawaambia. Waje.
wewe una uhakika kabisa kwamba umemwandaa vizuri, fitness yake iko fresh kabisa?
Yani sio kusema, yani sio masuala ya kusema. Bondia anajieleza. Sawa eh, bondia anajieleza na hapa bado. Sawa eh? Waje, yani waje waone burudani. Mashabiki wa bwana mdogo waje waone burudani. Yeah.
Asante sana. Ebane, niko Punch Sniper Gym hapa, unasikia ripoti kutoka kwao kama walivyokueleza wenyewe. Ebane, siku hiyo tarehe 29 hakikisha unakuwepo. Ebane, kazi kazi zitapigwa kati ya Ibrahim Tamba na Abdul Kisenga kutoka kule Keko. Ebane, siku hiyo si mchezo, hakikisha unakuwepo. Wahi tiketi yako mapema sana. Nikiripoti kutoka Punch Sniper Gym, Dragon Kaizum, UKC TV. Asante sana mwanangu. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.